Sasa hivi nataka nikuulize, tamthilia zimekuwa ni nyingi sana. Kuna Last Chance, kuna Siri ya Uba, kuna Time of Love ya Duma, na kuna Dunia, kuna Sikitu, kuna Chado Master, kuna tamthilia ya Donta. Ni tamthilia zipi ambazo unazitazama tukitoa tamthilia ambazo ni za familia yako?
Dunia.
Dunia.
Yeah.
Ni kipi unakitazama kwenye Dunia unaona kiko tofauti na tamthilia nyingine?
Kwenye Dunia bwana, vipo vitu vingi vizuri ambavyo ni tofauti na tamthilia zingine. Lakini nafikiri ni kwa sababu tu wao wameamua kuandika kwa upande huo, sio kwamba wenye tamthilia zingine hawawezi kutengeneza vitu kama vile. Inawezekana. Ila kwenye Dunia, mara ya kwanza kuangalia Dunia na ikanifanya niendelee kuangalia ni Manyanya na mkewe. Life ambalo walikuwa wanaishi. Unajua lile ni life ambalo wanandoa wengi wanaliishi. Alafu hicho ni kitu ambacho mara nyingi nina kadarasa fulani ambako ninako YouTube, nani WhatsApp. Mara nyingi watu waga nawaelekeza sana kuhusiana na hilo jambo. Unajua kuna mwanamke anaamini pesa ndo kila kitu. Yaani kwamba kwa sababu yeye yupo kwenye ndoa na anafanya kazi basi hiyo inatosha. Afikirii kuwa karibu na mumewe, afikirii chochote. Yaani anafikiria kama ambavyo yule mwanamke tu alivyokuwa anafanya, anampikia mumewe maharage yamesimama, anamweka anamzomea, anamwekea mchicha, chakula hakieleweki. Afu kaachiwa hela ya kutosha na anakuambia pesa nyingine ameweka bank. Unaona? Sasa yale ni maisha ambayo wanandoa wengi wanaishi. Mfano kama kuna sini moja niliona ile Manyanya alikuwa anamsifia mke wake, walikuwa wako kwenye bembea. Anamwambia mke wangu, nimemiss kukuona ukiwa umevaa nguo fulani hivi. Ambazo zinaweza zikaharibu saikolojia yangu, nisiharibiwe huko nje. Lakini mwanamke hakumuelewa, akaona kama mume anaongea shiti sasa pale. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo sana vinakuwa vinanivutia mimi kuangalia. Lakini visa vya yule mwanangu nani? Mudi Muzu. Visa vya yule mshikaji wangu pale waga vinanifurahisha sana. Yeah.
Manyanya amekuwa ni msanii ambaye amepokelewa vizuri. Ukimtazama Manyanya unamchukulia kwenye ngo ipi wewe kama msanii mwenzio? Unasema yes, kuna vitu hivi na hivi anavyo.
Kuna vingi vya kujifunza kwake. Lakini pia tujifunze kumheshimu aliye juu. Yaani ukishaona mtu amekuzidi basi tujifunze kumheshimu. Manyanya ana sanaa nzuri, ana sanaa kubwa. Kwa hiyo inabidi kumheshimu. Aliyetangulia katangulia. Yeah.
Dunia imekuwa na mapokezi pia ni mazuri, na pia wewe ni miongoni umesema unaitazama na huwa anapenda kujifunza. Yaani ni kipi sasa tukirudi kwenye engo sasa za wasanii? Unaweza nitajie list ya wasanii ambao unaona kabisa yes, huyu na huyu na huyu na huyu kaua kwenye ile tamthilia ya Dunia.
Hapo kwenye huyu na huyu kaua.
Unasema yes, yani huyu msanii kuna kitu.
Kuna Manyanya, kuna Mudi Muzungu, kuna yule dem nani yule mchepuko wa Manyanya nani? Mati. Ya, wale wanafanya kitu poa.
Nimekuuliza kwa sababu pia Alake ikasema ni tamthilia ambayo huwa anapenda, huwa anaitazama kwenye tamthilia zote. Pia naye kajibu hivi, huwa tamthilia pia huwa anaitazama, ila yeye anasema akiona tamthilia ikiwa mbovu tu mwanzo, akiona sini za kwanza haelewi, ana kitu cha kujifunza, huwa atazami. Ninyi ni wasanii mnafanya, mimi nataka leo hii nikuulize kitu Ben Lee ambacho unaweza ukaniambia. Kipindi unaanza sanaa, na wewe kuna watu walikukatisha tamaa ama walikutana na changamoto kubwa ambayo ilikufanya mpaka ukasema yes, ngoja niache kidogo, na ukarudi, kwa sababu kuna muda ulisimama na ukarudi. Nataka leo ushare na watu ambao wanakutazama, Ben Lee alipitia changamoto ipi kwenye sanaa ambayo ilifikia hatua ikaukatisha tamaa kabisa?
Changamoto ya kwanza ni nyumbani. Kwa sababu wakati naanza sanaa mimi nilikuwa nakaa nyumbani. Na kama unavyojua kuna kuaga kila nyumba inakuaga na sheria zake. Mimi dada yangu alisema nimeanza kujifunza uhuni. Sababu ukiwa msanii lazima uwe muhuni. Na hiyo ikawa inamshawishi bi mkubwa. Mimi mama yangu ni pastor. Unajua? Kwa hiyo ikawa inamshawishi mama kwamba ni kweli nitakuwa naingia kwenye uhuni. Umeona? Na mama yeye tamani mwanae awe pastor bwana. Sasa naenda tena kuwa mwigizaji inakuwaje? Kwa changamoto ya kwanza ilianzia Nyumbani kwenye familia. Kwa mimi hiyo ilinipelekea niamue kutafuta namna ya kujitenga na nyumbani. Nikaanzaga kufanyaga kazi ya ulinzi na kampuni moja inaitwa Promit. Nilienda pale nikaomba na kazi, wakanikataliaga sababu ni mdogo. Ila kilichofanya wakakubali, niliwapa vyeti vya karate. Ndio wakanikubalia kufanya kazi ya ulinzi. Nimefanya pale kwao, nikawaombaga shift ya usiku. Nikawa nafanya usiku ili kusudi mchana nienda nikafanya mazoezi ya sanaa. Sasa changamoto iliyokuwepo kubwa ni nauli zile. Unajua, afu watu wanakuambia unapoteza muda, huwezi kutoka, huwezi kuwini, yani huwezi kufika huko ambako wewe unafikiria utafika. Lakini pia hata mazoezini nilipokuwa nikifika, unajua wasanii tuna kawaida fulani ya kuchukiana chukiana, hatupendagi kusaidiana. Kwa nikifika mazoezini, watu wa kukupa support ya kujifunza ni wachache. Kila mtu yuko busy na yake, kila mtu anataka yeye ndo awe top. Lakini mimi nashukuru Mungu, kwa wakati huo sikuwahi kukata tamaa. Kwa wakati huo sikuwahi kukata tamaa. Nikujaga kukata tamaa ya kuendelea na sanaa nilipoanzaga kusali. Nilipoanzaga kwenda kanisani, nikakataga tamaa kabisa ya sanaa. Kwa sababu niliona kila mtu anaipinga. Kanisani ukimwambia mtu yoyote anakuona wewe muuni, huyu jamaa kaanza uuni, anataka kuigiza tena. Nikaga na fosigi lakini ikabidi niache. Nakumbuka nilistop kwa muda mrefu, kitu kama miaka 4 hivi au 3 kama sio 5. Lakini baadaye ndo kurudi tena. Ila kikubwa ambacho waga kinakuwa kinawavunja watu moyo na kuwakatisha tamaa ni maneno. Maneno ya watu. Na mimi hicho ni kitu ambacho kwangu sikitakage, yani sitakage hata kukisikia. Mimi sipendagi kusikiliza maneno ya watu. Kwa sababu siishi kwa ajili ya huyo mtu. Mimi naishi mimi. Huyo mtu mimi kwangu hapana. Kwa hiyo siwezi nikasikiliza maneno ya watu.
Baada ya kusema ulitaka kukata tamaa, miongoni mwa watu ambao walikuwa anakupinga ni dada yako. Sasa hivi dada yako anasemaje baada ya kukuona unachokifanya sasa hivi?
Ana appreciate. Yeye mwenyewe ni shabiki yangu. Ananiambia mdogo wangu wanyooshe. Naona wanyooshe. Na mimi namwambia sawa dada nanyoosha. Yuko Oman. Yeah, lakini ananifuatilia na ananisupport sana. Siwezi nikaingia kwenye live yangu ya TikTok asije. Lazima aje tu. Hata mdogo wangu naambia naam dada nakuona ndio.
Wangu.
Naona mawifi wako wengi, naambia ni hapa ni kibao, wengine sijawapandisha wako chini huko. Kwa hiyo hivyo.
Mama pia oga analizungumzaje sasa hivi? Kwa sababu mama ni mtumishi. Analizungumziaje ili kumuona Emmanuel? Maana Emmanuel jina kubwa sana kwenye Biblia analitambua wao.
Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo mimi niko pamoja na nyie. Kwa sasa hivi na yeye anaheshimu. Unajua mimi nilijifunza kitu kimoja, lile neno la au ule msemo wa mwanzo ni mgumu. Kweli mwanzo huwa ni mgumu. Na hakunaga mtu anakuelewa pale unapoanza. Siku zote unakuja kueleweka pale unapofanikisha kile ulichokuwa umekianzisha. Unaelewa? Mama naye ana appreciate kwa sababu mpaka na yeye sasa hivi anaita Ben Lee. Akinipigia simu ananiambia, "Ehe mwanangu King of Romance." Ana appreciate. Naweza nikaenda nyumbani nimevaa kipuli asiniulize. Umeona, naweza nikaenda nyumbani nimesuka na asiniulize. Hivyo kwa sababu anaamini ni moja ya vitu ambavyo navitumia kwenye kazi. Kwa hiyo sasa hivi ana appreciate. Ni huwa ananisihi tu kwamba nikiwa nipo mazingira ya nyumbani basi nisiwe navyo hivyo vitu, na mara nyingi huwa anafanya hivyo.
Unavizingatia.
Yeah, huwa anazingatia.
Emmanuel mpaka Ben Lee.
Yeah, Emmanuel mpaka Ben Lee yote yametoka kwa Mungu. Hey.
Kwa faida ya watu ambao hawajui, nani alikupa jina la Ben Lee kwa mara ya kwanza?
Mimi mwenyewe.
Uliamua jiite Ben Lee.
Nimejipa jina la Ben Lee nikiwa shule. Na jina la Ben Lee lina majina hapo ya watu. B inamwakilisha kaka yangu. Mimi kaka yangu anaitwa Bahati. Ile E ya kwanza inamwakilisha baba yangu. Babangu anaitwa Edward. Zile E mbili za mwisho, moja inamwakilisha mamangu, moja inaniwakilisha mimi. Mamangu anaitwa Esther, mimi naitwa Emmanuel.
Na ile N,
Ile N na L zipo kwenye jina langu. Emmanuel utaikuta N, utaikuta L, utaikuta E.
kwa ile jina ulijitengeneza mwanzo.
Tengenezea mwenyewe nikiwa shule, niko form 2. Na nakumbuka nilikuwa niko kwenye mtihani wa mathematics. Sielewi sasa kwenye ule mtihani mimi najibu nini.
Nikiandika jina nikatoka mapema watu watashtuka. Mshikaji mbona katoka mapema? Kwa nikakaa nikaanza kutengeneza tu jina. Ndo nikapata jina langu Ben Lee basi. Kwa hiyo kwenye mtihani, ule mtihani kama wasimamizi wapo wanakumbuka hicho kitu, wanalijua hilo jina. Nakumbuka niliandikaga tu Emmanuel Edward, sijajibu mtihani wenu niiteni Ben Lee. Ndo nilichokiandika. Sikuwahi jibu mtihani wa mathematics mimi.
Sababu ulikuwa unaelewa.
Hata walimu mimi niliwaambiaga ukiingia darasani ukinikuta nimelala usiniamshe. Tukipishana mlangoni usiniulize naenda wapi. Wewe fundisha wanaokuelewa. Mimi sikuelewa.
Kwa sasa hivi unajuta kuacha shule.
Kwa nini nijute? Kwani kuacha shule ndo kufeli maisha? Hapana. Wapo wanangu wamefika mbali tu. Lakini wananipigiaga simu, mwanetu ni boost hapo 10,000. Sasa
Alakeka kaniambia katika miongoni mwa watu waliosoma nao wote kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, kwa sababu kaishia form 4, hakuna anayemzidi kipato. Tunarudi kwako Ben Lee, kwa waliosoma nao kuna watu wanaingiza kipato kukuzidi wewe.
watakuwa wapo, hawawezi kuwa wote kwamba nimewazidi kipato. Wapo tu ambao wamenizidi kipato vizuri tu. Lakini kwa wale ambao wanangu na wafahamiana nao ambao akikwama hapa kanishtua wewe mwanangu hivi, na wajua wapo. Na wao wamesoma wameenda mbali tu. Lakini sio kwamba eti wote mimi nimewazidi kipato. Mimi sijawazidi. Kwanza hata wengine siwakumbuki. Na mimi nimesoma shule tofauti tofauti, nawezaje kuwakumbuka wote? So,
Tukiwa tunaelekea mwisho, nataka uambie kitu kimoja mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, na pia kwa faida watajie kwenye mitandao ya kijamii Insta, TikTok, unatumia jina gani halisi?
kitu ambacho napenda niwaambie mashabiki zangu, cha kwanza, hiki niliwahi kusema na leo narudia tena. Kivyovyote mimi nitakuwa msanii wa kwanza, mwigizaji wa kwanza Tanzania. Akitokea mwingine sawa, jina la Bwana libarikiwe, lakini mimi naamini nitakuwa wa kwanza kuileta tuzo ya Oscar kwenye kipengele cha mwigizaji bora na mwandaaji bora. Nitakuwa wa kwanza kuileta tuzo ya Oscar Tanzania. Hili nilisema na leo narudia kusema. Kwenye nani ninazopatikana TikTok ni Ben Lee King of Romance. Ila Instagram ni Christian Ben Lee. Yeah.
Mimi nakushukuru sana.
Shukrani sana na mimi nakushukuru sana. Hii ofisi kwa nini hujaniuliza kuhusiana na ofisi?
Tumezungumza vingi na ukuniambia kwa sababu umekaa hapo ofisini, nikasema labda nilikakuta uliponitajia michongo nikajua labda una michongo na hapa na nili Jamhuri Baba Shop, nikasema huko hapa, lakini hujanitajia kwa Jamhuri wewe ni nani hasa hapa na mshikaji wa Jamhuri.
Mimi maisha ya kufeki huwa siyawezi. Nataka nikwambie hii ofisi ni ya kwangu na imiliki mimi, la kwangu ile jamii ya maisha siyawezi kaka. Hii ni ofisi ya mwanangu na nakujaga kunyoa hapa. Mkionaga hivi nanyoa na kuwa niko smart nini, ni hapa Jamhuri Barber Shop. Yeah, kwa hiyo hata wewe mwenyewe hapa tukimaliza unaweza katengeneza jambo hapo fresh ukawaka zaidi.
Zingatie.
Uzingatie engo ukawaka kinyamwezi. Na hapo kitolewa mwanangu anakusahau nje hapa, niamini mimi.
Hatari sana.
Wanakusahau nje hapa.
Watu wa YouTube wanionaga wanaonaga tu sauti.
Watakuona siku moja.
Bana, nimezungumza na Ben Lee, miongoni mwa watu ambao mlikuwa mkitaka kuwafahamu, na pia amezungumzia ugonjwa wake na skendo za watu walikuwa wakimzungumzia nyuma, kusema anatumia labda mafuta kusababisha anamuonekana hivyo, lakini kavikilia Ben Lee ni mtoto wa mtumishi. Zingatia, Ben Lee ni mtoto wa mtumishi Emmanuel.
Mungu pamoja nasi, niko pamoja na nyie.
Mungu pamoja na
Niko pamoja na nyie. Si Mungu pamoja nasi, na mimi niko pamoja na nyie. Kwa hiyo msijali, mimi nitawalinda.
Bana, tumezungumza vingi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mengi yanakuja kupitia Gamba TV. Hii ndo akaunti inahusika kuwahoji wasanii wanaoigiza tu. Sisi tunadili na waigizaji tukujua maisha yao halisi ni wakina nani na kipi anakifanya. Tumezungumza na Ben, usisahau anapiga boda boda. Kwa hiyo ukiingia pale TikTok nini, unaweza ukamwomba namba akadeliver tu akakuletea. Bana, usisahau kusubscribe, asante.